Sawa, isiyo sawa, kibona, kibona, tabia mbaya haiko sawa, isiyo sawa, kibona, oh kibona. Awe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, huenda utoto ndo namsumbua. Vumilia labda bado hajakuwa kibona. Haiko sawa, isiyo sawa, kibona, kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, kibona, kibona, tabia mbaya.
Samani, samani mamangu, samani, samani.
Wewe jana ulikuwa na mtu anakutetea, sasa leo mtetezi wako yuko wapi? Leo ndo nakumaliza.
Kutwa kupalangana, kila leo bora ya jana.
Zu, na taarifa hapa nataka nikupe. Maana hamna mtu mwingine ambaye anaweza kumwambia kama si wewe.
Ujumbe gani tena madam?
Bwana we, limetokea lishangazi hilo. Shangazi shangazi kweli. Limetoka nje, limekuja huku Bongo. Linataka lifanyiwe vitu ambavyo yani kila akienda huko, akirudi huku tu, basi anataka huyo mtu huyo huyo anamfanyia. Sasa kwa hiyo shogangu usije ukaniangusha. Si unanielewa?
Kazini kuna kazi. Haya madam, mimi na mambo ya jinsia moja, kufanya mapenzi jinsia moja, wapi na wapi? Madam, mbona kama umekosea? Ah, madam umelonga. Haya mambo anayaweza Emi, mimi nayaweza wapi? Yule ana chembe chembe za utomboi madam. Mchukue tu yule.
Wewe naye kujifanya hujakuwa wewe, kujifanya unajui mambo wewe. Sasa hapo shida nini? Yaani hapo inatakiwa upate sehemu ambayo ukimgusa unamwona kabisa huyu kalegea. Yaani ukimgusa tukimwona tu ananyumbulika nyumbulika, unatakiwa ucheze nazo sehemu hizo hizo. Si unanielewa? Alafu ukishaipata hiyo sehemu hiyo, unaanza sasa kumfanyia vimasaji. Maana ametoka mbali, anahitaji utulizo wa moyo. Ushanielewa? Unamfanyia vimasaji pale, ukishamfanyia vimasaji masaji, akitulia, sasa ndo unaanza kutafuta sehemu ambayo unajua kabisa nikimshika lazima aruke. Ushaelewa? Akisharuka tu unaruka naye, unamaliza shughuli, unapata hela. Si unanielewa? Alafu kwanza kitu kingine usichokijua kuhusu swala hela, yeye kwake kitu cha kawaida. Yaani keep change kama kawa. Yaani sio shida zake kwenye mchezo wa mtonyo.
We, usiniambie. Sasa hapo hapo kwenye keep change boss, tuelewane. Hiyo kazi mimi naitenda ya haki. Yaani nitashughulika. Hey, hapo kwenye keep change si ndio inakuwa?
Wewe una wazimu nini wewe?
Mimi
Tena usimalizie.
Yaani wako kwa kivipi? Connection umeitoa wewe? Unajua alipotokea huyo mtu? Wewe unawazimu nini? Yaani hela atakao kulipa na hiyo keep change vyote vinakuwa vya kwangu. Hakikisha unafika nao hapa mzigo kwanza. Alafu ndo tutajua kama nakupa kiasi gani mimi na wewe. Sijui unaelewa. Alafu kitu kingine nataka nikupe vifaa. Hivyo vifaa ndo vya kumfanya huyo jimama lilizike. Umenielewa eh? Ehe. Usiwe na papara.
Hasa madam, mimi hivyo vifaa naweza kuvitumia? Si ndio kwenda kutia aibu kule na yayo maokoto tutayapata kweli?
Sasa nikupe afu nishinde kukwambia na matumizi. Yaani sha tunakuelekeza matumizi chap chapu, unamaliza unaenda kufanya kazi. Usiniangushe bwana na wewe unapokuwa unashangaa shangaa nini wakati wewe jembe langu?
Sasa madam, nikuthibitishie tu na nikuondoe hofu. Mpaka umewaza kwamba ili swala nitaliweza mimi, basi unajua kabisa kwamba mimi nina chembe chembe. Hilo ondoa shaka, mimi nitalimaliza. Mambo ya maokoto tena, sasampa.
Basi sawa. Wewe jiandae mimi nakuchukua vifaa nakupa na kuelekeza ukachukue mtolio.
Masista duku twakudanga.
Karibu mchungaji eh?
Asante Bwana Brighton.
Jisikie huko nyumbani. Oh, asante. Wewe, unajua kusalimia? Salimia.
Shikamoo kaka.
Marhaba. Huyu ni mchungaji. Nimemleta hapa kufanya maombi. Msalimie.
Mambo.
Salimiaje hivyo? Salimie. Unajua kusalimia?
Shikamoo.
Marhaba.
Nadhani umejionea. Napitia kipindi kigumu sana kwenye hii nyumba. Yaani huyu na mke wangu ugomvi hauishi. Kibono unamwelekeza toa kitu fulani weka sehemu fulani, hapo hapo kasahau, anarudishia pale pale. Sasa nimechoka kusuluhisha kesi zisizoisha. Sasa mchungaji, ninakuomba umuombee kwa sababu nimeshazunguka sehemu tofauti tofauti kuangalia labda akili yake yuko sawa. Sasa nataka niangalie na kwenye mambo ya kiroho.
Oh, Bwana Brighton. Nilipofika tu hivi katika ulimwengu wa roho, nimeonyeshwa ya kwamba ana matatizo,
Okay.
na sio kwake tu, hata huko alipotokea.
Okay mchungaji.
Kwa hiyo anahitaji maombi.
Okay, asante mchungaji.
Kila kitu kinawezekana.
Amina, amina. Amina. Sasa Kibona, kaa tayari kupokea maombi. Msikize mchungaji anachosema. Sitaki ubishi wa aina yoyote. Sitaki kugombana na wewe. Umeelewa? Mchungaji, naomba nikuachie mara moja, endelea kumfanyia maombi. Kuwa tayari kupokea maombi. Sitaki ubishi. Umeelewa nachokuambia? Eh? Si unaelewa nachokuambia? Sasa mchungaji, nakuja.
Usijali.
Nakuja mara moja.
Binti, uko tayari kumpokea Bwana Yesu? Inaonekana una pepo la ujeuri.
Kibona, wewe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana. Unaleta ujambazi Kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, Mungu anakuona.
Jesus. Rika sandaraboshaka.
Haya, hapo ndo ulikuwa unamaanisha nini sasa?
Kaa kule nikufanyie maombi.
Kwa hiyo mchungaji, nawe unaamini kwamba mimi nina mapepo? Mimi msichana mzuri kama hivi naweza kuwa na mapepo kweli? Hebu niangalie vizuri.
Kibona, tabia mbaya haiko sawa, isiyo sawa.
Kweli naweza kuwa na mapepo?
Kibona, oh, Kibona, wewe ni mtu gani una huruma?
Nimekwambia kaa kule.
Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi, hapana.
Unaleta ujambazi Kibona, nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, huenda utoto ndo namsumbua. Vumilia labda bado hajakuwa Kibona.
Mchungaji, mimi sina mapepo bwana.
Isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, Kibona, tabia mbaya
Jesus.
Afu una uso mzuri, una uso wa kuteleza. Unajua mchungaji wewe ni handsome. Acha uoga basi.
isiyo sawa, Kibona,
Sikiliza. Chukua namba yangu.
gani una huruma
Sawa?
cha hamu
Na mambo haya yawe siri.
kwa shangazi hapana, unaleta ujambazi Kibona, nyumbani
Usijali. Tuwe password.
Kibona, unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Vumilia Brighton, huenda utoto ndo namsumbua.
Nitakupigia tuonane sehemu, sawa? Kwa ajili ya maongezi zaidi.
Sawa. Tantafuta sawa.
Mchungaji.
Oh, bwana mkubwa.
Samahani kidogo. Nisamehe kwa kukuacha kidogo. Vipi maendeleo ya huyo?
Kila kitu tayari. Oh, nimemfanyia maombi. Inaonekana hana tatizo, ni utoto tu unamsumbua.
Mchungaji, nilivyotoka hapo umeniambia na mapepo huyo.
Kwa kumwangalia tu ni mambo madogo madogo, ila kama kuna changamoto zaidi tuwasiliane kwa simu.
Okay mchungaji.
Muda huu uliobaki huu naelekea kwenye ibada.
Okay. Okay mchungaji, naheshimu sana uwepo wako. Kitakachoendelea nitakwambia. Kama atazidisha nitamleta huko huko kanisani.
Usijali bwana Brighton. Binti, amani ya Bwana iwe nawe. Kwa hiyo naweza kuondoka.
Wewe kusindikiza mchungaji.
Haiko sawa, isiyo sawa, Kibona, oh, Kibona,
Mimi ndo kibona. Hakuna jambo ambalo linaweza kunishinda mimi. Ni kaka sio na shida gani? Mimi namtaka yeye anaanza kuniletea wachungaji. Na sisi mimi nina mapepo. Mimi nataka kukamiwa. Nishonwe, anaanza kuniletea wachungaji.
vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona. Kuna muda nawaza hata yangefika mwisho, mwisho kabisa, mwisho la kuhisi mpenzi, wamekuwa iwajanja, kimeisha kiranga, wameteka moyo po kwenye kibanda, au uchawio, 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 lolili maisha, hayazo maisha, naishi naisha, naisha, lolili maisha, lilili maisha.
Yaani wewe Salome, koma moja ukae hapa si ndio? Eh? Yaani mimi nimekaa kule na kusubiria wateja wangu wanakosa chakula, upo tu umekaa hapa si ndio?
Samahani dada, nilikuwa najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya nini? Eh? Ni kama umeshindwa kazi uondoke.
Nisamee dada, tumbo linaniuma, nilikuwa najisikia vibaya, nimeona nipumzike kidogo.
Unapumzika kitu gani? Yaani Salome wewe, Salome unanitafuta. Salome unanitafuta. Kwa mimba gani hii imekukalisha hapa? Mimba gani yenyewe ujifungue, umekuwa mvivu, wateja wangu umefukuzwa, umeondoka, eh? Ni nini Salome unachokitafuta wewe?
Nisamee dada. Nisamee.
Enda huko. Mimi naongea naona nijibu. Nipe hiyo hela, nipe. Alafu nisikilize. Ngoja nikwambie, yani leo auli leo ule uko unakuendaga kushinda, muone kwanza.
Haya sio maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, lili maisha, haya sio maisha, naishi naisha naisha, lolili maisha, maisha.
Hello. Oh, wanangu. Oh, nimemwona anaingia dukani hapo. Sasa sikia nifanyeni chapu chapu. Si unajua manyungu hapo afu chapu chapu fanya. Oh, fanya chapu basi. Eh.
Tulia, tulia, usipige kelele nitakumwaga uongo. Sikia, kuna mzigo hapa umeuingiza sasa hivi hapa nataka huo mzigo. Leta mzigo. Wewe first toa mzigo.
Wasikenge muda huu.
Geuka, geuka kule. Haya, lala chini. Haya, lala chini. Lala chini. Lala chini. Tulia hivyo. Wow.
Wa muda.
Haiko sawa, isiyo sawa, kibona kibona, tabia mbaya. Haiko sawa, isiyo sawa, kibona oh kibona. Wewe ni mtu gani una huruma? Sawa binamu cha hamu kinyama, waitaka mfanya kazi yo mjomba kwa shangazi? Hapana, unaleta ujambazi kibona. Nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi,